Usimfungue. Yaani huyu tumemmaliza kabisa. Yaani alikuwa afya yeye, lakini dadake akawa ndiye amefariki.
Umemuua dadake?
You killed the sister.
Ilikuwa ni yeye ndio tumuue. Kwa bahati mbaya tulivyoona kwamba tunakosa ile sadaka ambayo ilikuwa inatakiwa, tukamua dadake.
Ninyi ni nani mnayeua?
Who are you that are killing?
Tuko wengi nyumbani, kazini.
Kwa wengi. Kwa hiyo mnataka kumuua.
Yaani hapa ni debe tupu, hana chochote.
So you want to kill her.
Kuolewa haolewi, tumempiga kwenye afya, magonjwa mengi.
Kwa hiyo hutaki afunguliwe.
Hapa
So you don't want her to be set free.
kesho kuna safari tulikuwa tumepanga kwenda naye porini, tumemtegeshea mabomu na tuko mbioni kumwachisha kazi.
Kwa hiyo mnataka mkamuue huko.
Tunataka kumuoe, ni wa kwetu, alikuwa ni yeye ndio tumuoe.
So you want to go and kill her over there.
Tuna maagano sasa.
So you're saying not to deliver her.
Ni wa kwetu siku nyingi.
Mna maagano.
You have.
Kwani wao walikubali kwamba hayo maagano ili muwaue? Walikubali?
Ukimfungua atawasaidia wengi. Atawasaidia ndugu zake.
Kwa hiyo mnasema nisimfungue mnipe hela au ng'ombe?
Au ng'ombe.
Watu wanapewa hela wanaua watu wengine.
Because other people are given money to kill other people.
Yesu hapewi hela, Yesu anatoa uhai wake kwa ajili ya watu wake.
Jesus has not been given money. He gave his, he sacrificed himself to save people.
Afunguliwe.
Should he be set free?
Hesabu moja.
Count 1, 2,
Sema mbili. Sema tatu na mwisho.
3, and final.
Mauti hiyo.
That the spirit of death.
Mauti bye bye.
Death, bye-bye.
Inaondoka inasikitika. Mauti isirudi tena kwake katika jina la Yesu Kristo.
Father, thank you. In Jesus Christ's name, amen.
Amen. Amen. Inuka dada. Inuka, uko huru. Jina lako nani?
What's your name?
Kwa majina naitwa Olivia Karani Lukumai.
Ulikuwa na tatizo gani?
What's your problem?
Nilikuwa na matatizo mengi, changamoto ni nyingi napitia.
Ndio.
Kwa na kuangalia kwa njia ya YouTube.
Ndio.
Mtumishi, nimeumwa kifua karibia miaka 3.
Kifua miaka 3.
Nina kitu kama allergy, perfume, vumbi, mtu akipita na sigara au chumba chenye hewa nzito siwezi kulala, lazima nifungue madirisha.
Sasa hali hiyo yote imekutesa miaka mingi.
Upande kushika ganzi mikono na macho pia. Yaani matatizo ni mengi.
Sasa umekuja hapa unataka kusema nini?
Namshukuru Mungu nimefunguliwa. Hicho kitu kilikuwa kinapanda na kushuka kimeondoka.
Kimeondoka.
Ndio mtumishi.
And this woman is testifying that she's been suffering from the chest problem. There was something coming up and down. So she's set free, but she was told by a friend that she should come here to receive her healing.
Lakini Mungu amekuweka huru.
But God has set you free.
Ndio.
Kila wakati jifunze kuwa na uhusiano na Mungu, muwe watakatifu ili mauti ile isipate nafasi tena.
Sasa nina changamoto kule kazini, kuna mwenzangu, kwa mfano mtu akuombe naomba nitafutie kazi, ukamleta alafu ukamfundisha ile kazi, akishajua ile anakugeuka sasa. Kwa hiyo kule kazini naonekana sasa hivi mimi mbaya, yeye anaonekana mzuri.
Nani anaitwa Doris?
Ni huyo rafiki yangu ambaye nilimleta
Basi. Wewe nani?
mimi Dorcas
Unasikia? Unafanya nini hapa?
What are you doing?
nataka aondoke kazini na nimeshaanda, yaani na hapa alipo kazini nimeshamnukisha kwa meneja ndio kabisa, hata hataki kuonekana kabisa,
Kampuni ni ya kwako ama ni ya watu wengine?
hata kama ni ya watu wengine. Ni kweli amenifundisha kazi, lakini sitaki kumuona pale.
Sasa umeajiriwa kama mwenzako, kwa nini unataka kumuondoa hapo?
Nataka nibaki mwenyewe.
You are hired just like everybody else. Why do you want to take her out of her work?
Ukimuondoa wewe ndio utakava hizo sehemu zote.
Pale kuna hela sana, alafu anajifanya sana.
Will you cover both positions?
Anajifanya na mtoto wake, mtoto wangu yuko English media. Hapa alipo yenyewe anadaiwa, ana mawazo. Anadaiwa 565,000, hapa anawaza ataenda kuiba wapi.
Aliyesababisha nani?
Na mimi hapa, mimi Dorcas.
Who caused it?
Sasa unaonaje wewe uondoke kazini mwenzako aendelee kustawi?
How would you feel that you leave the job and the other one will stay?
I say usifanye hivyo, labda yeye aondoke kabisa.
Yeah?
Mimi nitaenda wapi?
Ala?
Na yule meneja nimeshamteka, nimemweka hapa.
Ngoja kwanza, wewe kuteka sawa. Utaenda wapi? Kwani huyu unamuondoa mwenzako huwa anataka aende wapi?
When you want to remove her, where did she go?
Aende nyumbani au akatafute kazi kwingine. Hapa alipo yenyewe ameanza kutafuta kazi kwingine. Na mimi ndo nimemsababisha. Ameshakata tamaa, anataka kuondoka kule.
Umeona maagenti walivyo na mbinu mbaya?
Do you see the way the agent has tactics?
Sio wacha kudanganywa mdomoni, mtu anakuambia nakupenda. Mjue mtu kutoka rohoni.
Know the person from the heart.
Jenga uhusiano wako na Mungu, ndipo utamuelewa rafiki wa kweli na mtu sio wa kweli.
Build a relationship with God. That's when you will be able to discern who's God's and who's not.
Tena tuko wawili tunamchangia, tuko na mzee mmoja.
Mko na mzee mmoja?
Maana yule mzee ni kama vile alimtaka kimapenzi huyu dada akawa anaringaringa, anaringa sana. Kwa hiyo tumeungana na huyo baba.
Mna balaa bluu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alipokataa ndio mnaenda kuungana, mnamfanyia mabaya.
tumeshamjaribu sana alafu yani ana bahati.
Alafu dada kama afukuzwe kazi aende wapi?
Look at this lady. If she's been...
Ndio maana unakutana na watu mitaani wanajirahisisha maisha na wanaharibika. Unasema kwa nini? Kumbe watu wa namna hii wamepata msongo wa mawazo baada ya kuumizwa.
You see people like this on the society, and because they have been depressed and they're doing things that are not supposed to be doing because maybe they were sacked from their jobs and stuff like that.
Tunafanya vice versa. Sema vice versa.
We are turning it vice versa.
Sema tena vice versa.
Vice versa.
Ndio. Walitaka mabaya, mabaya yarudi kwao.
They wanted bad things to happen to her. The bad things are sending back to sender.
Na kutoka sasa huyo manager akapate neema ya Mungu imfunike, afunike na wanaowasimamia chini yake, na dada huyu apate kibali kikubwa, na wale watu wawili waondoke katika jina la Yesu.
The grace of God should be upon the manager so that he can understand, and the people that they wanted to how to be sacked, they should leave the company
Mpaka watakapotubu kwa Mungu aliyo hai. Otherwise mateso jumla jumla.
until they repent to the living God. Otherwise, sufferings will continue.
Hao wanaondoka.
Now they are living.
Wameondoka.
They are living.
Sema wameondoka.
Say they are living.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye.
Kwa jina la Yesu. Yesu makofi Bwana.
Bye-bye in Jesus' name. Clap for Jesus.
Dada uko huru.
You're free.
Mungu akubariki, hali hiyo itarudi tena.
God bless you. That will never be back again.
Wala wewe nyamaze kimya, usitafute maadui. Hata kama watatafuta kunena, we nyamaza kimya.
Be quiet.
Amina.
Even if they will try to find words, just be quiet.
Utapata kibali kikubwa, na ukitoka hapa Mungu atakufanyia njia kukulipia deni ulilokuwa unadaiwa.
Ndio. Amina.
You will be favored, and once you leave here, God will make a way for you to pay.